Kae chini. Tukae chini. Haya watoto, kwenye Biblia tuna kisa kidogo na kifupi sana cha mtu anaitwa nani? Yona. Yona alipewa kazi ya kwenda kuhubiri sehemu inaitwa Ninawi. Kule Ninawi watu walikuwa wamefanya dhambi nyingi zikamchukiza nani? Mungu. Mungu akafikiria, huwa watu wamefanya dhambi nyingi, nataka niwaangamize, lakini kabla sijafikia uamuzi huu, ngoja nimtafute mtumishi wangu anaitwa nani? Yona. Yona, Mungu akaongea na Yona. Yona akatumwa akaambiwa aende Ninawi. Akafanyaje? Akawahubiri watu wa Ninawi kwamba dhambi zao zimefika kwa nani? Kwa Mungu. Yona akafikiria, niende Ninawi mimi? Akasema hata siendi Ninawi. Akafikiria akasema kuna mji mwingine unaitwa wapi? Tarshishi. Mimi ngoja nikimbilie wapi? Tarshishi. Huko Mungu afanyaje? Anione. Lakini Yona akasahau yule Mungu anayemwamini ndo Mungu aliyeumba mbingu, dunia, aliyeumba mbingu na dunia, bahari na nchi kavu, na yupo kila sehemu. Lakini Yona akafikiria nikienda Ninawi, nikienda Tarshishi Mungu hatafanyaje? Hataniona. Akasema sasa Tarshishi kule naendaje? Akafikiria akasema kuna usafiri hapa naweza nikapanda usafiri wa nini? Wa merikebu. Basi Yona akaondoka akaenda akapanda merikebu. Merikebu nini? Mnajua? Nani anajua merikebu? Anajua merikebu? Anajua meli? Ile inaitwa sasa hivi tunaita nini? Kwa lugha rahisi tunaita nini? Meli. Sawa? Wangapi wanaijua meli? Mliona wapi meli? Eh? Feri. Basi wangapi washapanda meli? Haya. Na wengine wenzetu wamepanda. Sawa? Ukipanda mule kwenye meli unasikiaje? Ikiwa inatembea hivi afu inayumba yumba hivi. Basi Yona akaamua kukimbia akapanda merikebu. Wakati yuko safarini anaenda Tarshishi, Mungu akasema sema hapa ni sababu ya kuwahubiri watu wengine ambao hawamjui nani? Hawamjui Mungu. Kwa hiyo atawahubiri watu wengine kupitia nani? Kupitia Yona. Basi walikuwa wakati wako safarini wanatembea, wanatembea kwenye maji wanatembea, ukaja upepo mkali, meli ikaanza inayumba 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 inayumba. Wale walikuwa wanaendesha kile chombo akasema, mbona hapa sasa tunaenda kuangamia? Maana akasema hii dhoruba zipo, meli huwa zinayumba, lakini hii ya leo hii ya leo ni tofauti. Ya leo ni ipi? Ni tofauti. Wakaanza kuambizana sasa wenyewe mule kwenye meli, kila mtu aombe kwa Mungu wake, maana mule walikuwa watu wenye imani tofauti. Kila mtu aombe kwa imani yake tusiangamie, kila mtu aombe kwa imani yake tusiangamie. Wakaanza wakaomba wakaomba, lakini dhoruba inaendelea inaendelea inaendelea. Aliyokuwa anaendesha chombo akasema, hebu ngoja nitembee niangalie kuna shida gani. Wengine wakawa wanatupa vitu kwenye maji. Si unajua meli kama imezidiwa uzito unatupa vitu ili uzito upungue, labda inaweza ikatulia. Lakini kila wakitupa vitu meli inaendelea kuyumba inayumba inayumba. Basi nahodha mmoja mule kwenye meli akawa anatembea. Alipofika sehemu kule chini akamkuta mtu kalala. Sasa akajiuliza, hii meli inayumba yumba hivi inayumba yumba, watu tunataka kuzama, huyu kalala, huyu nani? Akaenda pale akamwamsha, akamwangalia, amka, akamwamsha. Alipoamka akamuuliza, wewe vipi? Mbona huku wenzako tunaomba kwa jinsi tunavyojua, kwa kila mtu anaomba kwa imani yake, tuna dhoruba kubwa, wewe umelala usingizi, wewe ni nani? Tuambie wewe ni nani, unatoka wapi na unaenda wapi? Basi Yona akawaambia, mimi naitwa fulani, natokea kabila fulani, naelekea sehemu fulani, lakini wakaendelea kumuuliza maswali. Ehe. Basi wale wa viongozi wa ile meli wakasema, hebu tupige kula kwanza tuone shida ni nini, labda kuna mwenzetu humu ana nini, ndio sababu ya hii dhoruba. Basi wakajadiliana pale, wakapiga kula. Walipopiga ikamwangukia nani? Yona. Sawa, walipomwangukia Yona akasema sasa kama ni Yona, akamuuliza tukufanyeje?
Akasema ili muondokane na hii dhoruba, mnitupe wapi? Baharini. Lakini wakasita. Basi lakini wakaona sisi sote tuangamie, bora tumtupe mtu mmoja ili wengine tufanyeje? Tuokoke. Basi wakaomba, walivyomaliza kuomba akamshika Yona akamtupa baharini. Alipomtupa baharini tu, baada ya muda mfupi dhoruba ikafanyaje? Ikaisha. Wale mabaharia wakasema kweli huyu Mungu wa Yona ni Mungu wa ajabu. Wakasali, wakamtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo kuanzia pale na wao wakataka kumjua nani? Mungu wa nani? Mungu wa Yona. Kwa hiyo Mungu naye akajipatia watu na wafuasi, akajiongezea watu kupitia nani? Yona. Yona alivyotupwa kule kwenye maji, kaingia kwenye maji nchudubui. Alipoingia kule nchudubui, basi likaja lisamaki. Samaki limepanua mdomo hivi kubwa. Si mnaonaga kwenye ile video linarukaga samaki kubwa? Basi likaja samaki likameza Yona. Hivyo meza Yona, Yona akakaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi? Siku tatu. Yona mwisho wake akaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaamua kumrudia nani? Kumlilia Mungu. Akaomba msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Basi yule samaki akatoka, Mungu akasikia maombi ya Yona na kilio cha Yona, samaki akatoka akaenda kumtapika wapi? Nchi kavu. Ona Mungu alivyo mkubwa. Yona akakaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi?
Tatu.
Hali hamna hewa, hamna nini, lakini hajafa. Tukikuziba pua zako hivi ndi dakika mbili tu unaanza kuita mama, mama, si ndio? Unafanyaje? Unapoteza hewa, unakufa. Lakini Yona hajafa. Uone uwezo wa Mungu ulivyokuwa mkubwa. Sawa eh? Basi Yona alivyotapikwa kule nje ya bahari, akaamua sasa kwenda kufanyaje? Kuwahubiri wana Ninawi. Akatembea, akatembea, akatembea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anahubiri Ninawi. Na Ninawi ulikuwa mji mkubwa. Akawahubiri, akawahubiri, akawaambia dhambi zenu zimefika wapi? Kwa Mungu. Mungu anataka kuiangamiza Ninawi. Basi habari zikafika kwa nani? Kwa mfalme. Mfalme aliposikia maneno hayo, naye mfalme alikuwa na moyo laini. Naelewana? Basi akatoa maagizo kwa wananchi wote waombe, hakuna kula, hakuna nini kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Kwa watu waombe, wamlilie Mungu asiangamize nini? Ninawi. Basi watu wa Ninawi wakamlilia Mungu, wakaomba, na mfalme wao wote wakiwa wamevaa magunia, wakaomba, wakaomba, Mungu akasikia kilio chao. Akaamua kufanyaje? Kugairi, kuifanyaje? Kuiangamiza Ninawi. Basi Yona akarudi kwenye mji wake, na hadithi ya Yona ikawa imeishia hapo. Tunajifunza nini watoto? Tukipewa maagizo tuyafanyeje? Tuyatekeleze. Hata kutekeleza maagizo tunayopewa hata na wazazi wetu. Kuna watoto wengine hapa mzazi wake akimwambia, akimpa maagizo fanya hivi fanya hivi, mtoto anakimbia, si ndio? Hiyo sana anakimbia kama nani? Kama Yona. Hiyo sio tabia nzuri, sawa eh? Tusikilize wazazi wetu wanachotuambia, na kama tuna shida au tuna nini chochote tuambie wazazi wetu. Tumeelewana eh? Hicho ndio kisa cha nani? Cha Yona. Kwa hiyo tukae kwa utulivu, tukae kwa utulivu tukisikiliza neno la nani? La Mungu. Sawa eh? Haya, asanteni eh?